Asilimia 54 ya Wakenya hawana imani na tume huru ya mipaka na uchaguzi humu nchini kufanya uchaguzi huru ifikapo mwaka 2027. Hii ni kulingana na utafiti uliotolewa hii leo na shirika la Infotrak. Aidha, utafiti huo umeelezea kuwa asilimia 55 ya Wakenya hawana imani kuwa mapendekezo yao yanaweza kuchangia maamuzi yanayofanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge na mengi zaidi.
Ikiwa imesalia miaka miwili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, asilimia 54 ya Wakenya wameeleza kukosa imani na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC. Hii ni kulingana na Infotrak.
Imani kwangu mimi inaweza kuwa chini kabisa kwa sababu venye hii IEBC ilikuwa out of, sikufurahia vile.
Utafiti huo pia umeonyesha kuwa asilimia 26 ya Wakenya wana uhakika na utendakazi wa tume hiyo, huku Wakenya asilimia 21 wakiwa hawana uhakika. Sababu zilizotolewa na Wakenya ni pamoja na ukosefu wa uwazi, ufisadi wa maafisa wa IEBC, makosa ya hapo awali na mwingilio wa serikali katika tume hiyo. Isitoshe, Wakenya wanaamini kuwa tume hiyo inakabiliwa na changamoto ya mwingilio kutoka nje, ufisadi, ukosefu wa makamishna, ukosefu wa fedha na mengineyo.
We are moving on towards 2027, and there is intrigues, there is cases in courts, but I squarely blame the courts of Kenya. The courts are not giving us any justice.
Vilevile, ripoti hiyo imeonyesha kuwa asilimia 55 ya Wakenya hawana imani kuwa mapendekezo yao yanaweza kutiliwa maanani na serikali ya Rais William Ruto.
Juu hata vitu wanatuambia kama vitu sisi watu wa biashara bila kuwa naingia kwa hii kiti. Alikuwa anatuambia watu wa mboga atatusaidia sisi kama watu wa mboga, watu wa bodaboda. Hata tujaona kila kitu yoyote.
Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa asilimia 51 ya Wakenya wanaeleza kuwa gharama ya juu ya maisha ndio changamoto kuu, ikifuatwa na ukosefu wa ajira kwa asilimia 36, huku ufisadi ukiwa na asilimia 21. Yote 9 10, Wakenya wamependekeza kuwekwa kwa mikakati kabambe ya kupigana na ufisadi, kuimarishwa kwa uhuru wa mchakato wa uchaguzi na uhuru wa asasi serikalini, kuajiri watu waliofuzu na kuimarisha utoaji wa huduma kwa umma. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.